Just because you are born that way.
Na mwakilishi wa wadi ya Kitisuru katika kaunti ya Nairobi, Alvin Palapala, ametetea uamuzi wa kaunti nyingi nchini kupitisha mswada wa BBI, akisema kuwa uamuzi huo uliashiria matakwa ya wananchi. Mwakilishi huo alikuwa akizungumza katika eneo la Kitisuru wakati wa kutoa hundi ya zaidi ya shilingi milioni 3 kuwasaidia watoto kutoka familia maskini kuendeleza masomo.
Christine Nyanchama, makofi kwake mzee, peleka mtoto shule, mheshimiwa anakutambua. Haya, Kitetembo Center, Excellency. Nani huyo? Haya, mami.
Maneno ya BBI na venye nimesema, nyinyi mnaona president wetu Uhuru Muigai Kenyatta na baba yetu Raila Amolo Odinga wanaweza tupeleka kwa shimo kweli? Wanaweza tupeleka kwa shimo kweli? Hawawezi tupeleka kwa shimo. Mimi nasema mtu support BBI 100% kwa sababu come 2022 nataka tu support BBI kwa sababu sisi tunapewa Ward Development Fund. Nikiandika check wiki mbili mumepata cheki yenyu, si ni kweli? Na sisi pia tumesema kule City Hall maneno ya 5,000 hatutaki. 5,000 inasaidia nini? Hakuna kitu inasaidia, si ni kweli? Sisi tunaomba president, tunaomba our prime minister, hawa wananchi tusizidi kuwapatia hii 5,000 5,000, haisaidii. Wacha tusaidie wananchi na 15,000, 20, 10,000, at least watakuwa wamesaidika. Na nyinyi mkitaka msaidike, lazima msupport president na Raila Amolo Odinga kwa maneno ya BBI. Ikipita muko sawa. Vitu 5,000 tumetoka ndani. Na ndio mnaona sisi Nairobi County tulipitisha maneno ya BBI asubuhi mapema.
Na basi mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, nakamilisha taarifa za KTN leo wikendi. Nikumbushe tu kwamba hapo kesho ulimwengu utakuwa unaadhimisha siku ya wanawake duniani. Jamani, sijui kama bila mwanamke dunia ingekuwa vipi. Kwa hivyo mtazamaji wangu, usikose kumshabikia mwanamke.